Inakuwaje?
Fresh mwanangu.
Uko poa?
Ah, baridi.
Naitwa Rich kama Rich.
Mwana Lochi.
Au sio? Au!
Nyampala.
Aha, Mr. Handsome kwa namna nyingine.
Ya kawaida bro.
Au sio?
Yeah.
Kazi zinasemaje?
Ah, mdogo mdogo sio mbaya, God ana bless.
Familia inasemaje?
Tunamshukuru Mungu kabisa.
Bi mkubwa wake Huba anaendeleaje?
Mwenyewe ni mzima na familia na watoto pia ni wazima.
Au sio?
Yeah.
Okay, tuzungumzie kazi zinasemaje, na kazi ambayo uli drop siku hizi ilikuwa ni wewe featuring na After All Brand, na mauzo yake yamekubalika na iko vizuri. Unazungumziaje kwa watu vile ulivyokuwa kimya, lakini kwa muda huu hapa watu wamekubali kazi yako kwa kuwa walikuwa wameshakumisi kwa muda fulani?
Mimi niseme tu shukrani kwa ambao wamenipokea vizuri, maana wengi walikuwa wana tumaini lile la kusema kwamba Rich atakuja vizuri. Kwa hiyo nilifanya kitu cha tofauti mpaka kila mtu akakubali. Niseme tu asante sana kwa ambao wamekubali kazi ile.
Au sio?
Yeah.
Tuzungumzie kwa mke wako wa pili Huba, tulifanikiwa kupiga naye mastori ambayo alifanya naye alikuwa ni Chance Kivuruga. Akadai kuwa Rich Quellow sasa hivi ana mpenzi mpya. Je, ana ukweli ndani yake au vipi?
Mpenzi mpya mbona hapo kwenye mpenzi mbona ni wengi sasa?
Wapenzi ni wengi.
Kawaida wewe si mwenyewe unaelewa.
Au sio?
Yeah.
Kwa hiyo unakuwa playboy sana.
Hamna swala hata playboy, tunafanyaje maisha ya haya?
Okay.
Ujana maji ya moto.
Okay.
Yeah.
Wewe unahisi kwa nini akazungumza hivyo? Kwa hiyo anahisi wewe kuwa na mpenzi ni kama vile unamkomoa au mkomoe?
Ah, sio kwa mwana, sio kwa mwana kwa sababu mimi ni mwanaume na ni kitu cha kawaida sana tu kwa mwanaume.
Okay.
Yeah, sio kwamba eti namkomoa.
Okay. Tuzungumzie waga unaenda mara kwa mara kumwangalia mtoto wako.
Ah, kwanza nimeshakuwa kitambo sana. Yeah, na muda kidogo.
Kwa nini sasa na wakati yule ni damu yako?
Ah, mazingira tu, kuna hali naweza nikamjulia mtoto hali fresh. Nikazingatia 1 2 3 ya matumizi, lakini ile mara kwa mara kufika no sizoei.
Ama mko Bennett tena sana na mke wako wa pili Huba?
Ubeneti upo, sema wabembe waga nasema bwa buta tabuchu wa ya kwa unaweza nikawa nakorofishana mama yake, lakini muda mwingine namjulia mwanangu hali tu, hiyo inapita hiyo.
The way ukisikia Huba na date na mwanaume fulani, wewe kwako inakuga na kusound vipi? Na wakati bwabu tata huko ua.
Kwangu ni kawaida tu. Ni kawaida kwa sababu ana akili yake. Unajua mwanamke bro akishakuwa nyumbani kwao waga na akili nyingine tofauti.
Okay.
Kama alikuwepo ndani mwako, ulikuwepo na mwekea misingi ya kutembea, lakini akiwa nyumbani kwao waga anajihisi yupo huru kwa kile ambacho atakachokijisikia kufanya.
Okay. Okay. Okay.
Kwa hiyo unaweza kumwambia 1 2 3 akawa anapindisha.
Okay.
Hiyo ni kawaida kabisa.
Lakini mwenzako bado anakupenda kwa sababu akizungumzia kuwa Rich Quellow sasa hivi ana mpenzi mpya, lakini nikihisi kwamba labda wivu ndio unamfanya yeye aongee vile Huba.
Inawezekana.
Au sio?
Inawezekana.
Na unajisikiaje mwenzako bado ana mapenzi ya dhati kwako?
Ni kawaida pia, na wivu ni kawaida. Wewe mwenyewe si unaelewa watu hata mkiachana, lakini ex yako ukimwona na mtu mwingine lazima moyo wako unaumia. Hiyo ni wivu, ni kawaida kwa watu ambao wameshapendana.
Ila kwa playboy kama Rich, hata ukimwona Huba na mwanaume huwezi ukaumia.
Lazima niumie bro, maana ni mengi sana tulifanya naye.
Au sio?
Ni mengi sana.
Au sio? Neno la mwisho la kushana mashabiki kabla kadi hajaja.
Au niwaambie tu wazidi kufuatilia mazingira, wazidi kutusapoti vijana na pia wazidi kufuatilia GA Power TV ili wao wanapata vitu vizuri kwa sisi wasanii na taarifa mbalimbali.
Okay. Au sio?
Yeah.
Wilvan, tunakuhitaji hapa uje mpe mwamba au kadi yake ya mwaliko.
Rich Quellow mwana Loja.
Inakuaje?
Vipi kaka?
Sure.
Kama kawa?
Baridi.
Ya, nadhani kadi imekufikia ndugu yangu, kakaangu. So tarehe 30 mwezi huu hapa na uzinduzi wangu wa EP yangu brother yangu. So ningeomba uwepo, maelezo ungeasoma afu kile tutajua hapo kwenye maelezo hapo brother.
Basi kwa asante.
Au sio?
Ah, sasa swala kusema asante itakuwa japo hujasoma brother, maana hapa kuna vipengele vitatu hapa, kuna single 10,000 na kapu 20,000 na VIP 15,000.
20,000 alafu VIP 15,000.
Kwa hiyo ni jambo la muhimu tungejua ama watoto wangejua.
Na mimi nikifikiri kwamba niulize swali moja hapa kwenye vipengele vitatu, single, couple na VIP, wapi ambapo utakuwepo?
Ya hapo kwenye kapu hapa, maana tunajua una shemu yupo Huba na yupo hapa nyumbani.
Au sio?
Kwa hapa kwenye kapu sasa sijui kama ungechukua hapa kwenye kapu ama VIP, mtachukua tu nyote wawili VIP VIP.
Maana VIP 30,000 wa nani couple.
Sasa ni wewe ndugu yetu.
Au na mazingira nitawaambia, lakini
Au sio?
Sasa tuambie, si tupo hapa.
Labda anaweza kaenda na bi mkubwa akamwacha Huba.
Sawa, sio shida zetu. Sisi tunataka tujue tu anachukua sehemu gani ama atakuja na mtu gani kwenye VIP au kapu.
Okay.
ni maamuzi yangu, naweza nikaja single, naweza nikaja kapo.
Sasa sio uwezo kaja single ndugu yangu, wakati tunajua kabisa shemeji wapo.
Ah, ni kawaida.
Ila wapenzi si wengi.
Nani wapenzi ni wengi.
Mashemeji Yeyote yule tu, maana siwezi nikamtaja.
Baba utakuja na mpenzi gani?
Yeah, kawaida.
Au ni bi mkubwa?
Tutegemee kumuona mpenzi kwenye hiyo kapo au VIP?
Msitegemee wala mtegemee.
Au sio?
Yeah.
This is Ga Power TV, subscribe, like na comment, utakuwa umetisha. Behind nikiwa na Chess Kivuruge kama kin, nimefikia kikomo, sina mengi ya ziada. Ciao.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.